Alexander TV for professional update.
Okay, jamani, habari zenu wapenzi wa sanaa Nyarugusu. Kwa majina naitwa Paul Bugatti Kapulu Matete, CEO from Bana Ponga Family. Nadhani nyinyi sio wageni sana kwangu kwa wale ambao wanatembelea sana channel zetu za Bana Ponga Family, kwa channel ya True Music pamoja na channel ya Paul Bugatti. Okay, nadhani leo ni tarehe 23 mwezi wa 11 2024. Nimekuja kwenu vipenzi vyangu, ndugu zangu, mashabiki zangu, wafuasi wangu pia kuwajuza na ile ambayo nilikuja nalo juu yenu. Siku ya leo nimekuja kuambia swala moja kufuatana na swala la music au kufuatana na swala letu sisi wanasanaa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu au sisi Bana Ponga kwa ujumla. Nadhani lebo ya Bana Ponga tulianza tarehe 8 mwezi wa 7 hivi 2022 tukafungua lebo la Bana Ponga Family. Leo tumefika tarehe 23 mwezi wa 11 2024, tuko wote kwa jumla. Na tulikaa na wasanii wengi, tulimba na wasanii wengi, sema tu mmoja hakubahatika sana kuwatangadisha na kuwajuza kwa watu wengine kiivo. Ila leo tulikuja kuwapatia surprise fulani au kitu fulani kwa ajili ya Bana Ponga Family. Leo tuna usajili wa wasanii wawili wa kiume na mtawaona na mtawajua kadri ya masaa yanavyokwenda na siku zinavyozidi kwenda. Nadhani kuna baadhi ya kazi wameshatoa na kuna baadhi ya kazi ambayo nimeshirikiana nao mimi kama mimi, na suni pia mtaona kazi zao binafsi kama hivyo. Kati ya wasanii kuna mmoja anaitwa Anjubu na mwingine anaitwa Sam TZ Melody. Nadhani wanafanya vizuri kwa wale ambao wanawafuatilia kabla hawajaingia Bana Ponga, nadhani wanaona kazi zao huko nje, na hivyo wameingia Bana Ponga watazidi kuona kazi zao hapa hapa ndani kama hivi. Na taarifa kubwa sana ni kwamba tumepata usajili mpya wa wasanii wawili wa kiume akiwemo Anjubu pamoja na Sam TZ Melody. Na tuko hapa kwa ajili ya kuwajuza hilo swala, na ningependa sana muwaone, na kabla mjawaona na kufanya chochote kuhusiana na wasanii hao, ningependa mdogo wangu hapa Young Fisi labda anaweza kuwa na moja mbili tatu ya kuongea kufuatana hilo swala, ingependeza sana. Dogo, karibu.
Okay, asante. Asante na tumeshukuru sana sisi kama Bana Ponga. Tumeshukuru sana sisi kama Bana Ponga kwa kutusupport kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa wale ambao wanatufuatilia. Asante sana. Nikizani Bana Ponga ilianzaga toka zamani, lakini kulikuwa matatizo fulani yakatuma kidogo tukawa tu yani Bana Ponga kama vile haieleweki kidogo, lakini sasa hivi tumeamua kufanya kitu. Yani tumeamua kusajili watu wapya ili tuongeze nguvu kwenye level yetu ya Bana Ponga. Okay, ndo neno langu ndogo ambayo nataka niongee hiyo. Asante sana.
Pia ilikuwa na ulizo kidogo, maana ndugu yangu kama umestopisha hivi. Okay, umefurahi tu kama jinsi mimi na wote tumefurahi kuuliza au kusema kuongeza wasanii.
Ndiyo. Of course.
Sasa vipi wasanii wako hujawaamini au vipi ndugu yangu? Mbona umekaa kimya tu?
Si eti kama ni sijawaamini.
Yeah.
Nawaamini na nawapenda. Sema tu mimi siwezi nikawazungumzia vya kwao vingi na kabla wao hawajakuwa hapa. Lakini imebidi waje hapa tu watu wawaone afu baadaye ndo tunazungumza.
Okay, fresh, nadhani ndugu zangu mmemsikia Young Fisi, msanii mwenzangu. Yeah. Nadhani leo ni tarehe 23 mwezi wa 11, nadhani nataka nikumbushie swala hilo la tarehe, maana leo siku ya leo majira ya Tanzania saa 3 za usiku kuna kazi yangu nita-upload kwenye YouTube channel yangu inaitwa Abwelo. Inaitwa Abwelo, nadhani leo tutaruka nayo kwa wale wapenzi wa sanaa ya nyumbani, wapenzi wa Bana Ponga Family, wapenzi wa Follow Bugatti. Leo tutakuwa nao huko juu YouTube. Na ningependa sana niwaite wasanii wenyewe muwaone. Kwa wale ambao watafurahia, nitapenda sana wafanye makofi hivi kwa kufanya neno anclame, yani waanclame kwa Faransa. Na kwa sisi Waswahili ambao tunaishi huku Tanzania, tunajiita Waswahili, sisi ni Wakongomani kama jinsi unavyojua. Pia tutasema makofi, siwezi kwa Waswahili sema makofi hapa.
Kwanza na
Na ningependa ndugu yangu Anjubu ungesogea watazamaji wa kuone. Nadhani ndio huyu tungempigia makofi kidogo ndugu zangu. Yeah, okay. Huyu hapa anaitwa Anjubu. Nadhani ni msanii, mshaona kazi yake moja ambayo nimefanya naye, ambayo tumefanya sisi na Fisi tumemshirikisha. Kazi fulani inaitwa Salome. Pia kuna kazi inaitwa Wamuda. Nadhani audio ipo YouTube, ila tukifanya video tulishoot lakini mazingira ya Burundi kukaa vizuri. Tukaona hata ikae hivyo tutaposti siku za hapo mbele tunaomba kikaa vizuri. Huwa anaitwa Anjubu, nadhani kuna moja mbili tatu ya kwake ataongea kufuatana na hili swala. Ila ningependa nimkaribishe kwanza na Sam mwenyewe. Pia muone Sam. Ningependeza ndugu yangu Sam, karibu.
Tena vile.
Yeah. Pia huyo ndo Sam TZ, Sam Melody, nadhani mnamfahamu. Hao ndo wasanii wawili ambao mimi kama mimi CEO wa Banaponga nimewakaribisha kwenye lebo yangu ya Banaponga, tufanye nao kazi, tupambane nao, tufight mambo mengi. Nadhani nishazunguka nao sehemu nyingi nyingi mpaka nimeamua leo kuwatambulisha cause nimewakubali, na nadhani baadhi ya mashabiki zangu, mashabiki wa Banaponga, mashabiki wa sanaa hapa Nyarugusu kwetu wamewakubali. Na ndugu zangu ningesema kwanza karibuni.
Yeah, asante asante.
Ya, karibuni. Nadhani huyu anaitwa Sam TZ kama jinsi nilivyowaambia hapo awali, na huyu hapa ndo Hanjubu. Kwa kama wana neno wanaweza kaongea, kama ndugu yangu Wajibu unaweza kuwa na neno kwa ajili ya mashabiki zako, unaweza kaongea. Karibu.
Yeah, hello my people, my name is Anju Bu. Kwanza nasema asante kwa uongozi wa Banaponga Family kwa kuni approach kwenye kundi lao la Banaponga. Ni jambo la heri sana, nashukuru sana. Poa poa.
Okay, nadhani mmemsikia na Sam TZ pia unaweza kaongea ndugu yangu.
Yeah. Hello guys, mambo vipi? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa time hii nipo hapa. So mpaka kufika hapa naona kama ningekewa fulani hivi, kwa maana hii sehemu nimeitafuta sana. Nimeaso sana mpaka nifike hapa, sijui niongee kitu gani, ila naomba mashabiki mnipee macho, mniangalie, mniwekee na mniwekeze ili na mimi nifike mahali kama alipofika watu wengine.
Okay, nadhani mmesikia wasanii wenyewe, wasanii wenu pendwa, na ningependa sana kuwapatia nafasi, kila mtu angesema na tuseme nafasi aliyotoka, ingekuwa jambo zuri sana. Nadhani unasikia kila mtu hapa ana lafudhi yake na kila mtu anaongea yake. Kwa wale ambao wamesikia vizuri wanaweza kaongea. Mimi ni wa hapa hapa kabili kwetu, tuseme sijazaliwa hapa lakini mimi ni wa hapa hapa, mimi ni Mzoba, watu wengi wanafahamu. Kwa wajibu ungejitambulisha watu wafahamu jambo mbili tatu ingependeza.
Yeah, my people, mimi ni yani tuseme mimi mkimbizi mpya, nimetoka Kongo, Kalemi. Yeah, nimefika hapa nikafanya mama issue nyingi nyingi kwenye usanii huyu, lakini sijafanya nini, nilikuwa sijapata support yoyote. Ila tukakutana one time tu tukakutana na bro hapa, akani approach kwenye kundi, ndio tuko pamoja hivi.
Okay, nadhani Sam unaweza kaongea.
Ya baba la baba mie ni yenyewe ile limetoka mbali Chuga huko yenyewe ni sauti kidogo eh? Jambo la maana. Bo mimi nimetoka mbali kidogo, nimetoka kusini kaskazini huko hakutoki fara. Chuga yenyewe ndo nikafikia mpaka hapa kempu, nikapokelewa vizuri. Na mimi nikapata cheti nikamkimbiza, ila na mimi ni Mkongo kama Wakongo wengine. Ila maisha tu ndo amenifikisha kule. Na mpaka maisha tena akanifikisha hapa kwa tulivyokutana kwenye mitandao na bro hapa akaniambia dogo njoo tufanye job. Ndio hivyo nikaja tukaanza tu kufanya job, nikazungushwa zungushwa ili nipimwe nionekane niko. Na mpaka imefikia time hii hapa tumeweza kufanya job. Kuna mshukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka nipo hapa kwa muda huu.
Lakini unavyojisikia hivi unajiita Mkongomani kweli, halali Mkongomani ndugu yangu?
Ya mimi ni Mkongo wa baba ila mama ndo.
Kuongea juu eti kweli Mkongomani anakuwaga hivi kweli?
Ah, mimi ni Mkongo wa baba ila mama lafuzi ndo
Tofauti ni lafuzi yako sasa ndo.
Lakini ndugu zangu mnaamini kweli nataka Mkongomani kabisa, sura hii kweli Mkongomani yuko hivi?
tofauti na maisha. Mimi ni Mkongo wenyewe. Si ukiona tu baba mimi Mkongo.
Labda so mkisikia upande wa huku kweli Mkalemi, nakubali Kalemi ni halali.
So sikia lafuzi yake ya mimi ni mie.
Sasa huyu anajiita Mkongomani eti chuga yenyewe baba ni mselewi.
Mimi ni Mkongo.
Nadhani hapo nyuma kuna mtu nimemsendia linki inaitwa Alube. Hiyo linki ambayo mlipata ilikuwa ni linki ya kazi ya ndugu yangu hapa anaitwa Sam TZ.
Sam TZ.
Na hapo awali pia nilisambaza linki ya Salome na linki ya Wamuda. Nadhani kwenye Salome jamaa katikisa kivesi cha pili pale. Kwenye Salome nadhani mtawapatia watu watakisikia kivesi cha pili pale ndugu yangu kapita nacho. Aliyofungua wimbo wa Salome alikuwa ni ndugu yangu Anjubu. Pia kwenye Wamuda Anjubu kafanya vesi ya pili, nadhani mimi ndio nilifungua vesi ya kwanza, ya pili kafanya yeye. Nadhani kama ya nne hivi, yani Anjubu kafuatana na Young Fizz.
Alifuatana mimi.
Nadhani kwa masikio yenu ndugu zangu na kwa macho yenu mlishuhudia na kusikia vizuri, mlijua hapa kuna kitu. Nadhani mimi waga sichukuagi fala na waga siishi na mafala kiivo. Mimi kiamua nishike kitu ujue nakishika kina maana gani. Okay, nadhani muda sana nilikuwa mtuoni, tulikuwa tupo kimya. Nadhani kwa tu makosa ndugu zangu tatusamea, si binadamu. Na kukaa kimya sana nadhani ilikuwa inamaanisha Bubu akikaa kimya, akija kuongea waga anaongea kitendo kikubwa sana waga anakitoa yeye. Mimi naitwa Bubu kwa maana ndio jinsi nilivyojiwekea. Mimi najiwekea sana kukaa Bubu kwa sababu ndio mazingira yangu. Nadhani waongeaji sasa hivi ninao. Niko na Sam, niko na Njubu, niko na Mfisi. Wataongea. Mimi kuongea tena itakuwa ni vigumu. Mimi nitakuwa tunaoneshana watu pia jiwe ambao tunaenda muumiza atajijua, akinijia vibaya Njubu ataongea, Sam na Mfisi wataongea. Kwa hiyo ndo ndugu zangu ambao niwaletea, ningeomba sana muwakaribishe na shukrani sana kwa wapenzi wa sanaa nyumbani kwetu Nyarugusu. Hao ndo ndugu zangu ambao nimeamua niwaletee, na nadhani leo saa 3 majira ya Tanzania kazi yangu mimi pendwa ya Wabwelwa itakuwa YouTube, na baada ya hapo nitaruka nao. Nitaruka nao ndugu zangu, pia mtawasikiliza. Nadhani kama jinsi mnavyozidi kuwasikiliza mtazidi kuwasikiliza.
Mimi sitochukua sana nafasi ya kuongea au nijifanye mimi ndo mwongeaji sana, haitopendeza. Ningependa Young Fisi hapa ambao ni mkono wangu wa kulia, ndugu wangu ajaribu naye kuongea, maana atoe mashabiki wasi, si kana no si wanataka kujifanya najua sana na watetea bure. Ndugu nao watoe wasi, ingependeza sana mdogo wangu.
Okay, cha kwanza mimi nitawakaribisha ndugu zangu kwa bashasha.
Sauti kidogo kaka.
Oh, cha kwanza nitakaribisha ndugu zangu kwa bashasha na furaha, maana waliasu kweli hapo kwenye Bana Ponga walifanya vitu, japokuwa mimi ndo mtu ambaye nilikuwa tuseme kama vile mshauri na mtu ambaye alikuwa naangalia hivi huyu hivi, lakini mimi kwa moyo safi nimewakaribisha na nimeona juhudi zao, walipambana sana. Okay, asante, karibuni. Karibuni Bana Ponga. Ni lebo ambayo iko vizuri sana.
Tena
Ndio yenyewe.
Hamna unafiki, sema tu upendo ndo unajaa tele.
Ukifika hapo umefika ndugu yangu.
Kwa hiyo ukifika hapa, ukikuja na upendo bro, ujue umeenda.
tena vi.
Sema siku hizi watu walikuwa wanatuona hivi, japo kwa watu tulikuwa tufanye nini kazi, lakini hivi kazi inaanza. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Yeah, asante.
Na sijui mnaweza kuwa na moja mbili tatu kuambia mashabiki zenu, inaweza kapendeza, maana mjisikieni huru hapa mmefika mabro. Mmefika, nadhani kazi yoyote ile ambayo mtakuja kufanya sasa hivi mtasikika kwa sababu mmefika sehemu yenyewe. Hapa ndo waga watu wanasikika. Pengine hapo kama mnaenda kuhangaika tu. Hapa ndo penyewe, nadhani hapa ndo kulitoka nguvu ya watu. Kwa hiyo Mbembe anaanza kusikika hapa kwetu. Kwa ndo kama hivyo. Kwa kama umefika hapa, yani neno Mbembe atakujua na Mswahili pia, we kama Mswahili utamjuza. Kwa sisi sana tuwakilisha Kibembe. Kibembe tunakipeleka, ingawa Kiswahili pia tunakipiga hivyo hivyo, lakini Kibembe sana ndio nyumbani. Sisi ni Wabembe kwa upande mwingine, ndio hivyo ndugu yangu. Tu kati yenu mtu ambaye anaweza kuongea na mashabiki akaruka nao kidogo, karibuni, jisikieni huru. Yeah.
Ya haina mbambamba imenyoka hiyo, haina gerenje. So mimi ningeongea na mashabiki zangu ambao wananicheki muda huu. So sisi ndo wale wawili ambao tulioanza kwenye ile kazi ya Salome.
Ya,
Ingekuwa jambo la heri tu pia hata sauti kidogo. Uongo mwanangu.
ndio yenyewe.
Turuke rafu ndo mwisho wa siku tunaanza baba.
Chazi chazi we. I swear penzi lako lankosha oh.
Unatosha shaking love.
Salome, give me love. Una umbo fulani kama toto la poto. Show me how you look like my woman. Mama michepuko shakuma.
Shakoma
Waga ubachela, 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 yeah. She overdose me, dose me. Na kwake sina cha kusema, sina my love.
my love.
Oh my love.
Agaga chapati na mayai unavyonipaga, tufike Chuga au Moshi tukale.
Na baga tukale baga dali nende zetu mbali kapari Salome, Salome, Salome,
Ah, oh baby dali, twende zetu mbali, uko tukapari. Agogo Salome, Salome, Salome. Shomina longe no mina na Salome.
na Salome,
Haine Salome, shomina no mina na Salome. Twende. Shomina longe no mina na Salome.
Amina longa na Salome.
Okay, nadhani mmesikia ndugu zangu, mmewasikia. Hao ndio watu ambao niko nao. Nadhani mwenye sikio amelisikia na mwenye macho sasa hivi anashuhudia. Nadhani ndugu zangu ambao ni watu wa media, ningependa niulizie moja mbili tatu, kama kuna mtu ana la kuongea wala ana changizo wala wado, ningesema karibuni pia.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ya kwanza shukrani sana kwa nafasi hii ambayo umenipa mimi kama mtangazaji kutokea kwenye media hizi mbalimbali ambazo zimetokea hapa.
Ndio.
Mimi naitwa Ismakani upande shabu upande chumo ukistuka mfupa una. Kwa wale labda ambao wanifahamu, mimi ni mtangazaji kutokea Alexander TV Online. Ya kwanza nichukue shukrani zangu za dhati kwa nyinyi kutukaribisha kwenye swala hili hapa la nyinyi kutambulisha kundi lenu. Lakini pia sisi kama TV tuna maswali kadhaa ambayo tunatamani tuwaulize na tujue kutoka kwenu. Kwa niaba yangu mimi, kwa upande wangu mimi na maswali mengi sana kuuliza, lakini ningetaka kwanza nianze na CEO wa Bana Ponga Family. Hapa namzungumzia Paul Bugatti Kakulu Matete.
Ndio.
Umesema kundi hili hapa ulilianzisha mwezi wa 7 mwaka huu hapa.
Ya mwezi mwaka huu.
Ndio, na mwaka juzi ya.
Mwaka juzi ya 2022.
Ndio. Lakini ni kundi ambalo tunakumbuka kipindi hicho kazi zake zinafanyika, mlikuwepo ni wasanii ambao mlikuwa wa True Music.
Ndio.
Lakini pia tumekuona huko pamoja na Young Fizz na mnasema kwamba hili hapa ni kundi lenu la mtu nne ambao mmefungua kundi na linaitwa Bana Ponga Family.
Ya, yani kama lebo fulani.
Labda tungetamani tujue mpaka sasa hivi True Music imekwamia wapi, na tumeona wewe na Young Fizz mmeamua kufanya kazi zenu pamoja huku mkijiita kundi lenu Bana Ponga Family. Hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza ambalo nilitamani tujue.
Okay, shukrani sana kwanza. Nadhani mmesikia nilivyoulizwa, natakiwa nijibu kama jinsi nilivyoulizwa mimi.
Okay, hapo awali iwepo True Music ilikuwepo na pia Bana Ponga ilikuwepo tuseme. Kulikuwa na True Music afu kuwepo Bana Ponga. Kwa Bana Ponga ilikuwa ni lebo ambayo imewakilisha True Music ndani, na True Music tulikuwa tupo nao kwa sababu tulikuwa tuna management ambayo imesimamia True Music. Sasa hivi swala la management kama ilikuwa imesuasua, tukakuwa kama tumeshindana shindana kwa vitu baadhi, nadhani mengine mnaweza mkauliza hata mwenye True Music mwenyewe alikuwa anabeba True Music, alikuwa ni Simon Dennis. Naweza mkuuliza moja mbili tatu akawajuza hilo swala. Sasa hivi tumejiita Bana Ponga Family kwa sababu sasa hivi tuna uongozi mpya tofauti na uongozi wa True Music. Tukaona kuliko kutrendisha kitu ambacho hakipo, bora tuache kile tukafanye kitu ambacho tunakibeba sisi kama sisi.
Ndio.
Kwa sababu Bana Ponga lebo ambao sasa hivi inabeba wasanii wanne kama jinsi tunavyoona, kwa hiyo ina support kubwa tofauti na ile ya awali.
Ndio.
Kwa ndo kama hivyo ndugu yangu.
Ndio.
Ya kwa upande wa True Music ndo no haipo. Kwa upande wetu sisi haipo.
Haipo. Okay. Kwa nini nimeamua kufanya tena kazi na Young Fisi? Ile ya kuwa nakumbuka Dalton Gwiji sasa hivi anajulikana kama Mtumishi Majaliwa.
Ndio.
Alikuwa True Music na akaamua kuachana na mambo ya muziki na kuamua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini mliendelea hivyo hivyo nyinyi wawili kupambana na True Music. Lakini ilikuwa vipi mpaka ikafikia mkaamua kuachana mazima na True Music na kuamua kufungua kundi lenu la Bana Ponga? Na tunakumbuka kwamba Bana Ponga Family ni kundi ambalo lilifunguliwa kipindi ambacho True Music ipo.
Yeah. Najua Bana Ponga ilikuwa ni lebo ambao tuseme ndio ilianza kuleta hilo neno la Bana Ponga Family. Mimi ndio kama nimelileta mtu wa kwanza. Na unajua mimi ni mtu ambao kwenye ndugu zangu jinsi tulivyo hapa, ni mtu ambao sasa hivi nina nguvu na nina nguvu sana zaidi yao, so kwamba najisimamia sana, kujisimamisha sana. Na kiasi kwamba mimi urahisi wa kupata support mimi ninayo sana tofauti na wenyewe. Kwa mimi siwezi kuwa tuko sehemu afu mdogo wangu tutoka naye mbali sana. Nilikuwa nipo naye pale, sisi tumeaso naye. Fikia hatua kama tunazunguliwa na mtu afu sisi mimi nina nguvu nyingine ambayo nipo nayo afu nimwache. Yaani hata kwa Mungu hapo siwezi kupata hata mlango wa kwenda mbinguni. Ni kwamba no dogo sasa hivi kuna management niko nayo ila ni moja mbili tatu. Kama utanielewa ningeomba tuende tukapambanie kule. Tukipata nafasi ya kusupport watu wengine au kwa ajili ya watu wengine tutakuwa nao tukafanya kazi.
Ndio.
Ndio akasema mimi ninachokitaka ni kazi. Sasa hivi tuna mafamilia, tunatakiwa tufanye kazi. Kwa kama kuna mtu ambaye yupo serious, tukule naye mkataba tuanze kazi.
Ndio.
Sasa hivi tumekula mkataba na mabosi kama ni wawili. Yeah, sasa hivi tupo nao na nikaona tutushika watu wengine wawili watatu. Tu kama hivi tukiona uhitaji wa kuongeza mtu mwingine pia ataongezekaga tu.
Nafasi itapatikana.
Sana itapatikana, ila utakaa sana kupata ile nafasi ile watu wakulete kama nilivyoleta hao.
Ndio.
Utakaa sana kwa kuchunguza na kutazamia vitu vingine zaidi. Kwa ndo kama hivyo.
Ya, tukizungumzia Bana Ponga Family, je, tutarajie baada ya kundi hili hapa kuamua kuanza kazi zake pamoja? Tutarajie kuona mkifanya makubwa kuliko mliyofanya kwenye kundi la True Music?
Yeah, kila kitu kina muda wake. Nadhani True Music tulifanya vitu kwa maisha ya zamani. Na sasa hivi tunataka kufanya maisha ya zamani ya sasa pia. Kwa sisi ni watu muda wote tutabiliki tufanye kitu gani. Tutafanya makubwa tu na makubwa zaidi. Nadhani mimi na huyu ndo tulifanya vikubwa. Pia wengine wamekuja tuongezea ile kubwa waliokuwa nao wenyewe tukaweka vikubwa zaidi. Maana kuna ukubwa na ukubwa zaidi. Ndio kama hivyo ndugu yangu.
Ndio.
Yeah.
Na tunaelewa makundi mengi hapa nyumbani tumeshazoea kuona kila kundi alikosi rapa.
Ndio.
Lakini kwenye kundi hapa la Bana Ponga Family, kufuatana na kazi yenu ambayo mlitoa ya muda, kila mtu hapa anaona ni mwimbaji tu wa kawaida, hakuna rapa.
Ndio.
Labda kwa nini Bana Ponga Family imekuja na utofauti wa timu nzima, watu wanne, lakini katikati yenu hakuna rapa hata mmoja?
Ya, hiyo ni halali kwa sababu tunajua muziki wa rapa upo, lakini sio kila kundi sana inafurahia marapa kivo. Unajua tulikuwa tuna rapa mzuri ambaye alikuwa anafanya vizuri. Hatunaga imani wala tunaga mafikirio yote la kufikiria labda tutapata rapa kama yule wa zamani. Kwa hiyo tunaona kama inaweza kaja kwa upande mwingine. Kwa sasa hivi hatuna akili wala wazo la kumuingiza rapa kwenye lebo yetu hapana. Inakuwa ni vigumu. Nisiwafiche, ni ukweli. Kama kuna rapa labda na mafikirio ya kuja tufanye kazi, labda hapana. Labda ni msupport kwa upande mwingine, lakini sio tuishi naye kama watoto wangu hao. Inakuwa ni jao.
Ndio.
Kwa rapa kwenye kundi yetu kwa sasa hivi, na sio kwa sasa hivi tu, kwa siku zote hatufikirii. Tunaona kama muziki wa sisi kama unaenea hivi, yani kuna vigezo umetimiza kwa upande mwingine.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na nikija upande wa waliosainiwa leo na kutambulishwa kwamba ni moja kati ya familia ya Bana Ponga Family, akiwepo Sam pamoja na kaka pale.
Ndio. Ndio. Anjubu.
Yeah, okay. Labda mimi kwa upande wangu ningetamani nijue, kwa sababu ni watu ambao katika maelezo yao wamezungumza kwamba ni watu waliotoka mbali. Kaka hapa amesema ametoka Arusha Arusha kule, Chuga.
Ndio. Ndio.
Kaka hapa ametoka Kongo Kalemie. Labda kwa upande wao, hili ni swali ambalo linawalenga wao wawili, ingawa kila mmoja atajibu kwa nafasi yake. Tungetamani kujua ilikuwa vipi kwanza mpaka mkaamua kutoka umbali mrefu, kwa sababu tunajua hapa kambini na huko kidogo kuna umbali mrefu.
Mrefu sana, yeah.
Ya, ilikuwa vipi kwanza mpaka mkaamua mtoke kule mje huku ili kufanya kazi na Folbugati, na pia kwa nini mlimchagua Folbugati ndio mfanye naye kazi tofauti na wasanii wengine hapa nyumbani?
Ya, swali nzuri. Yani mimi nimekuja kwa njia ya ukimbizi kama mkimbizi mpya wa Bunagana huko.
Ndio.
Ya, ili tukutane naye, tulikutana ni studio, akafurahia kazi yangu nazozifanya.
Kwa akani approach kwenye kundi lake kama hivyo.
Yeah.
Ushawahi kufanya kazi kwenye kundi lingine tofauti na Bana Ponga?
Amna, sijawahi fanya kazi kwenye kundi yoyote, ila nilikuwa tunajikongoja ili mtu asikie kitu ambacho ninacho nani kwenye yani kipaji changu, mtu akisikie talent yangu.
Talent yako.
Na ilikuwaje mpaka ukafika kuingia studio na wakati ulikuwa na management ama ushawahi kuwa na management ya awali?
Ya, sijawahi kuwa na management. Yani nilikuwa na Kongo, nilikuja na gita, ila nikajitahidi yani kwa kupenda muziki nikauza gita changu ili niingie studio. Yani nilivyouza hiyo gita nikaingia studio nikapiga nyimbo yangu ya kwanza ambayo ni So Fine. Ukienda kwenye account yangu ukiandika Anjubu utaiona, ingaki bado ipo audio tu, kama hivyo.
Ndio. Na kipindi ambacho ulikutana na Follow, kwanza tungetamani tujue ilikuwa vipi kwanza ulikutana na Follow, na labda Follow kwa upande wako ulivyoona, ulimshawishi nini hasa mpaka akaamua kusaini kwenye kundi la Bana Ponga Family?
Ya, ni kwenye uimbaji tu, yani kwenye uimbaji unakuta tunakutana studio. Ya, unakuta kuna muda ambao tulikuwa nikutana naye studio, yani mwenyewe anajisikia anasema hapa nakutana na msanii mkubwa kwa inabidi nifanye kitu ambacho nimshawishi kwenye uimbaji wangu, akawa anasikia momo studio anavyoimba, na hata kwenye idea tunatoa idea, bro ukifanya hiki hapo ungeua. Akiona hivyo akanikubali, sasa udogo anafaa kuwa na mimi, ndio maana ameni approach.
Ya, hongera pia kujiunga na Bana Ponga Family.
Asante.
Ya, nikija kwa upande wa Sam, tungetamani tujue ilikuwa vipi kwanza mpaka ukaamua kutoka masafa ya mbali mpaka kuja hapa kambini kuamua kufanya mziki, na kwa nini pia ulimchagua Follow Bugatti kufanya naye kazi pamoja?
Asante sana.
Ah, swali zuri kabisa hilo umeniuliza. Mimi nikizani kipindi hicho nimetoka Arusha. Nilitoka Arusha nikaenda wapi?
Sauti kidogo kaka.
Kwa maana mimi nimelelewa ujombani, ambako ndo Arusha. Ila kabisa ya ndo nimelelewa.
Upande wa mamani huko wa Tanzania. Ndio.
Ila bi mkubwa ni Mtanzania, dingi ndo Mkongo. Ikabidi niende sasa wapi? Nyumbani ambako ni Kongo, nikamcheki. Nikachukua safari ya kutoka Arusha mpaka DRC. Nilipofika DRC kwa bi mkubwa kule, akaniambia hivi, mbona uko TZ ambao umetoka? Kuna washangazi yako wengine ambao wapo huko. Umeshaona? Ikibidi hivi unaporudi Arusha, kabla kufika Arusha, pitia kwanza Nyarugusu ambao ipo wapi? Kigoma. Ufike pale kuna shangazi zako wasalimie na wenyewe wajue, wafahamu. Alikwambia namba mbamba hiyo nitapitia huko ili nielewe. Sasa nikwambia itakuwaje? Kwa hiyo barabara mimi kupenya. Akaniambia namba mbamba hiyo mbona? Hapo kuna baba yako mdogo unaweza ukafanya kitu gani hiyo ukachomoka naye. Nilikuwa na namba mbamba ndo tukachomoka naye mpaka tukapanda maboti tukafika Kigoma. Tukafika Kigoma ikabidi tuje mpaka hapa Nyarugusu. Tulipofika Nyarugusu mara yangu ya kwanza, kwa maana mimi ni mtu ambaye napenda muziki. Kitu cha kwanza. Nikauliza dogo langu ambaye anaitwa Marki. Kamuuliza dogo, hapo waga kuna studio? Akaniambia studio zipo nyingi mbona na kuna wasanii. Kipindi hicho ndo nimefika sasa hapo nimekuta bado kazi zile tenje tenje zile trend kinyama. Nikamwambia wapi?
Kazi zinafanya vizuri.
Yes, inafanya vizuri kipindi hicho.
Ndio.
Ikanibidi nitoke hapo niende studio. Kipindi hicho studio ilikuwepo kule juu. Ya Alex ilikuwa bado kule juu kabisa. Kabidi natoka pale nyumbani napanda kule studio narudi. Siku zilikuwa zinasonga. Ikatokea siku moja Brother DM alipofungua studio hapo stand. Nikaendaga stand pale, nikaona nakaa pale mara moja mbili tatu, nakaa pale napiga story, tunachangiza idea na watu, ndo akatokea mwamba ambaye ni Folo. Kipindi hicho ametokea hapo, nikamsikia alivyokuwa anaimba, alikuwa anafanya kazi na dada yangu ambaye anaitwa Su. Kwenye vitu ambavyo nilichangiza kwenye kazi ile, ambapo alikuwa ananiambia bro, ungeweka kitu fulani mbona kazoa, akamwambia ah, mbona hapa kama kuna mtu, ndio aliponiambiaga. Kwa nikatembea naye siku mbili tatu, ila tunaenda tu anafanya kazi zake na najiuliza why, mbona hata fikiria hata siku hata na mimi anaweza kanipush nifike mahali. Ikawa hivyo mpaka akatoka akaenda Kigoma. Akaja akarudi, so ni story ndefu kidogo, inabidi niongee kwa ufupi.
Very short.
Yeah, short.
Ndio.
Ikaja ikatokea akaniambia mdogo wangu, so mimi nimekukubali una kitu kizuri. Ila dogo ikitokea siku moja nitakupeaga jibu ambalo ni zuri. Bahati nzuri tukakutana na Fisi, ndio akanikutanisha na Fisi. Ndio best ukakolea, tukafanya mpaka tukafika stage, tukafanya kazi ya Salome, tukafanya kazi zingine zingine. Ila aliniambia kidogo hizo kazi nimefanya tu ili mradi ziwe. Tulikuwa wasanii wengi pale, nimekuta kuna wasanii wengi. Ila alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi na mwanangu wa Njubu ndio tumepata sehemu au nafasi mpaka sasa hivi tumetambulishwa.
Ndio.
Ndio kwa ufupi na tulivyokutana na Bugatti.
Ndio. Labda kwa swali lako, labda nirudilie hapo hapo katika mazungumzo ambayo uliongea. Ulisema kwamba kipindi unatoka ujombani ambako umelelewa, ulikuwa kipindi unarudi, kuna kipindi kile ndo magoma kama Itenja anapigwa, nyumbani kumechangamka kipindi hicho.
Yeah.
Ya, uliulizia baadhi ya madogo, je, huku tunakoenda labda kuna watu wanafanya vizuri. Labda katika watu ambao bwana mdogo alikutajia, je, Follow Bugatti alikuwa mmoja kati ya playlist ambao alikutajia wasanii ambao wanafanya vizuri?
Yeah. Alikuwepo kwanza, ndo alikuwa namba 1. Alipofika pale kwenye nyumbani nini, ngoma zake ndo zilikuwa zinapigwa.
Namba 2 alikuwa nani?
Yeye ndo alikuwa namba 1 tu.
Namba 2.
Namba 2 so nafikiri kulikuwa kundi zingine hapo, sijui kundi gani ile ya Wale wanadili, madogo fulani wameshapotea hivi.
Ndio. Ndio.
Ni madogo dogo fulani hivi, nilikuwa nataka sijui walimba ngoma fulani na Emoda. Ikizani.
Na kipindi umefika camp, ilikuwa ni matarajio yako kufanya kazi pamoja na Follow Bugatti?
Kwa maana mimi nilikuwa nahitaji support. Home kuna watu wengi wanaimba bro. Ila support ya kuingia studio, kupata management, ufanye video. Da, hilo ni jambo gumu sana. Hapa kuna tobo, mtu unaweza kufanya kazi na ikaenda viral na kuna support nzuri.
Nataka niongee na CEO wa Bana Ponga kwa na maanisha Follow Bugatti kwa Makete.
Ndio.
Mimi ni kama mtangazaji wa JD na TV naitwa Mr. Kabla Kadogo Tafadhali. Nataka utufahamishe ukweli kwa nini uliachana na mabosi wa True Music kwanza. Kwa sababu unatuambia in short, tunakwambia kwamba uliachana na watu wa True Music kwa sababu uunge familia ya Bana Ponga Family.
Ndio, kwanza shukrani kwa swali hilo. Nadhani swali ndogo kujibu na ni ngumu kujibu kwa upande mwingine. Unajua True Music ilikuwepo na boss ambao ni Simon Dennis. Pale kulikuwepo Legina, kulikuwepo Tunza, kulikuwepo Zasta, yaani na wakina Money Boy, wengi wengi sana. Ila hao wote walituacha tukabakia na wawili, tubakia na Tunza pamoja na Simon Dennis. Pia Simon Dennis tulifanya kazi nyingi sana na sasa hivi mpaka sasa hivi huwezi kama naongea na Simon Dennis. Lakini kuna baadhi tunajua hapa tulikuwa tunaishi kwa mkataba, ila kuna baadhi ya vitu hatukuwa fresh. Ukitaka kujua kweli sana sana kuhusu sisi na True Music, unaweza kauliza Simon, nadhani alina namba yake, namba yake ipo public sana kwenye magroup. Vipi hata mkafanya hata interview, vipi imekuwaje swala la mbona sasa hivi tumefanya moja mitatu na kina follow tuambia hivi lebo nini moja mitatu, atakwambia maana Simon ni muwazi sana hakosi kuongea. Lakini swala kusema sisi tumekosana nini na True Music hatujatoka kwa baya, ila tuseme tumeshindana kwa vitu baadhi baadhi tu. Tukaona nobody, hata tutafute support mpya tukafanye kazi ndio kama hivyo.
Ya of course nzuri. Na pia tangu Follow Bugatti uanze kuvuma, uanze kupata umaarufu, unajua ushawahi kukutana na wasanii wengi studio.
Yeah.
Lakini unashindwa kuelewa, umesema huyu ameongea kuwa alivyokutanaga na wewe studio ukampenda. Na mwingine alivyokutana naye studio ukampenda.
Ndio.
Na kwa nini uchukua wawili wakati ushawahi kukutana na wasanii wengi studio?
Ya, pia hapo kwenye ambao niliwapenda kulikuwepo kuna Damsi, kulikuwepo Su, kulikuwepo yaani wasanii wengi sana ambao nilikuwa nipo nao na kanao karibu. Unajua mimi ni mtu napenda sana kukaa na wasanii. Na uimbaji wa huyu ni wa Kinaija sana. Kama mshasikia kazi yake ya So Fine, nadhani kama silivyowaambia hapo, pia kwenye YouTube channel yake mtaipata hiyo kazi inaitwa So Fine. Uimbaji wa huyu sana upo Naija sana sana ukimsikiliza. Na uimbaji wa huyu ni Bai Buda ambao kuna wasanii wengi sana waweza kaelewa uimbaji wa Buda labda waelekezwe. Na uimbaji wetu mimi na Fisi. Tuna uimbaji wetu sisi kama wa hapa hapa tu sana. Kwa msanii mwingine hapa nikimchukua hapa nakuwa ni uimbaji wa hapa hapa sana. Kwa hiyo natakiwa mimi kwenye lebo yangu kuwe ladha tofauti. Natakiwa mimi nikiongea na mtu ladha yangu aisikie, ladha ya Fisi aisikie, pia aisikie mtu wa kule amsikie na huko asikie. Kwa hiyo mimi nataka achukue akili, masikio yangu achukue pande zote. Kiasi kwamba kazi zangu hazipo hapa tu. Hata YouTube yangu inaangaliwa da Kenya, sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo wale ambao wanamsikia huyu anaweza kusikia, ah, huyu ni msanii kutoka sehemu fulani. Mbona anatufanana kwa upande mwingine? Akapata riski kupitia mimi ambao na nguvu ya kumpush sehemu hizo. Kwa hiyo niliwachukua kwa sababu wana ladha nyingine tofauti na ya kwetu. Ndio kama hivyo.
Labda kwa kumalizia, kwa sababu hapa tupo media nyingi, ningetaka labda mna lolote lile la mwisho nyinyi kama Bana Ponga Family ambalo mnaweza mkaambia mashabiki wa TV zote hizi hapa ambazo wanafuatilia siku ya leo kuhusiana na kundi lenu, na tutarajie nini kwenye ujio wa kundi lenu kwenye mziki wa hapa nyumbani baada ya nyinyi utambulisho huu hapa wasanii wawili akiwepo Brother Mbuju pamoja na Sam TZ.
Naitwa Andrew
Anjubu.
Anjibu.
Anjubu. Sawa.
Dega.
Anjubu.
Tuanze upande wa Sam TZ.
Upande wangu mimi, so mimi ningeongea na watu wakae vizuri, kwa maana kuna kuja mabomu makubwa sana mpaka ifikia wakati hii tunataka kuja kuna nini baba.
Yeah.
Nafikiri tushaandaa mambo makubwa sana. Kwa watu wajipange. Wajipange, mashabiki wajipange, watege sikio lao na macho yao kwenye skrini zao every time. Tunajua tunataka tulipue mabomu. Ya, ndio hivyo.
Unaona kitu gani cha kufunga mwaka?
Mimi so kitu kimoja, nina vitu vya kufungia mwaka.
Yeah, kama wewe Sam TZ. Yeah, tutoe Salome pembeni.
Kutoa Salome kuna vitu ambavyo ninavyo tayari, yani inabaki tu niviweke mezani ili viliwe. Nishaona, yani kupakua tu tayari nimeshapika. Ila hapo nyuma nyuma nimeachia kazi ambayo inaitwa Alube, imeenda kwenye channel yangu mimi Sam TZ. So Sam TZ Melody, WL pale kwenye Melody.
Ndio nimeachia ngoma yangu hiyo inaitwa Ayube.
Ndio. Ya.
Ila mbele na hapo kutakuwa kazi nyingine pia. Nafikiri wiki ijayo akiachia mwanangu pale, akiachana mwanangu nitabidi na mimi nishushe kitu kiti.
Ushushe kazi. Ya, kwa kuna kazi ambazo mnakuwa mnaachia wenyewe na pia kuna kazi ya kundi kama kundi.
Ya.
Okay. Ya, nikija kwa Flo Bugatti, wewe kama CEO wa Bana Ponga Family, neno tena la mwisho la kuambia watazamaji wa TV zote hizi ambazo wanafuatilia na tutarajie nini kwenye ujio wenu wa mwaka kesho, kwa sababu hapa tunakwenda kumaliza mwaka. Mwaka kesho tutarajie Bana Ponga Family inakuja na utofauti gani kwenye mziki wa Nyaru Flavor? Nyaru Bongo, Nyaru Bongo ya.
Okay, cha kwanza mimi nitasema kwanza shukrani kwa muda huu mwanzo mpaka tulipofikia. Nimeshukuru kwa sababu ameonyesha ushirikiano na kitu kikubwa. Nadhani mtu kama mtu ukitoa taarifa kwa watu akikufikia watu wengine najisikia amani wewe kama mtu.
Ndio.
Okay. Nitasema kitu kimoja, wafanye kwanza kusubscribe channel zote hizi kwa kuna sijui nini. I'm sorry man, I'm sorry.
Jendala TV.
So Jaidala, Jaindalma.
TV na Jendelma
Jendalma.
Ndelma, Ndelma.
TV. Okay, Jendelma TV pamoja na Alexander TV
Jenelma TV.
Absemi kwanza.
na TK TV, sijui TK Cowboy TV, okay, fresh.
Cowboy
I'm sorry, nadhani mtani sorry kwa hivyo.
I think mazoea
Ya, najua
maana
kaka.
mimi mazoea
imefungwa.
Tumeelewa mazoea.
afu na muda sana sipendi kwenye media za nyumbani.
Yeah.
Kwa wanifuatilie, wazidi kufuatilia, nadhani kuna vitu vikubwa tunavyo. Na sisi hatukuja hivyo wala tukufanya hili labda ndo tuishie hapa tu, hapana. Nadhani nguvu ya mshabiki anatuona na kutusikia kwa muda huu ndo atafanya sisi tuzidi kupambana zaidi. Na support kubwa na nguvu kubwa sana tunawekeza kwenye TV zetu pamoja na sisi pia wasanii. Na tuna watu wanatubeba na mpaka muda wao tufike na tuzidi kupata nguvu za kusajili wasanii wengine. Nitamba shukrani sana brother yangu anaitwa Demsi OG pamoja na Justin, Mr. Ele. Ya, sina ziada, nitasema kwanza ni bye mpaka ya.
Alexander TV for professional update.